The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tumepokea ufalme. Tumepokea ufalme. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura 22 mstari wa 29, tafasiri ya New International Version. Neno la Mungu linasema, nami nawakabidhi ufalme kama vile Baba yangu alivyonikabidhi mimi. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, muda mfupi kabla ya kusulubishwa kwa Bwana alisema jambo la ajabu kwa wanafunzi wake. Alitambua na kuwapongeza kwa uthabiti wao, akibainisha uaminifu wao kwa kushirikiana naye wakati wa majaribu yake. Kwa sababu hiyo, katika mstari wa 29 alisema, nami nawakabidhi ufalme kama vile Baba yangu alivyonikabidhi mimi. Inapatikana kwenye Luka 22 mstari wa 29, tafasiri ya NIV. Waebrania 12:28 inatusaidia zaidi kuelewa kina cha tamko hili. Inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Kwa mara ya kwanza, endapo mtu asiposoma kwa tahadhari na katika muktadha, anaweza kuichukulia hii kana kwamba ni ahadi ya wakati ujao, lakini sivyo ilivyo. Ni kauli ya wakati uliopo. Haleluya. Ukisoma kutoka katika toleo la Contemporary Jewish Version CJV, inatoa picha ya kuwa katika kauli ya wakati uliopo. Inasema, basi kwa kuwa tumepokea ufalme usiotikisika. Tumepokea ufalme usiotikisika katika siku hii na katika saa hii ya maisha yetu. Tunaendesha ufalme. Tunaishi katika ufalme sasa hivi na tunatumia mamlaka, uwezo, enzi na ushawishi wa ufalme huo. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ni ufalme wenye urithi wa ajabu, lakini wengi hawajui hili. Ukiwa katika ulimwengu huu, kwa hakika unashiriki katika ulimwengu mwingine wa utendaji. Kwa hiyo unaishi katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja, lakini wewe ni wa ulimwengu mmojawapo tu kati ya hizo mbili, ambao ni ulimwengu wa ufalme wa Mungu. Ndiyo sababu ni lazima ujue maisha na njia za uendeshaji za ufalme wa Mungu ambao wewe watokana nao na kutawala juu ya ulimwengu huu wa asili ambao ni ulimwengu mdogo. Ulitumwa kuwa shahidi wa ufalme kwa ulimwengu huu wa asili. Mchungaji anamalizia kwa kusema, wewe ni sauti, udhihirisho na mjumbe wa ufalme wa Mungu kwa ulimwengu. Unapaswa kuujulisha ulimwengu kuhusu kweli za ufalme na kuwafanya wawe sehemu ya ufalme wa Mungu. Wewe ndiye uliye na funguo za kuwaleta ndani. Ni heshima iliyoje kwamba tulilelewa, kuidhinishwa na kupewa jukumu la kulifanikisha hili. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema, mpendwa Baba, asante kwa kutupatia ufalme wa mamlaka na utukufu usiotikisika. Ninaishi katika halisia za kweli hii na kutembea katika baraka kamili na urithi wa ajabu wa ufalme. Ninatumia mamlaka, nguvu, enzi na ushawishi wa ufalme na kutembea katika ushindi. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii. Ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema, Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Luka sura 22 mstari wa 29, Luka sura 12 mstari wa 32 na Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.